Nimejua, nashukuru Mwenyezi Mungu mimi nimejua sasa hivi naenda nchi yote ambayo naitaka mimi.
Yaani kwamba kumbe mchawi tena tayari unamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa saizi umebobea.
Sasa hivi nimebobea, naenda sehemu yote ambayo nataka mimi. Nikisema hata niende Sumbawanga naenda. Hata nikisema niende sijui Tanga dakika 0 nafika.
Unajua hata mimi mwenyewe mtazamaji na
Akaniita Pacome, njoo. Nikamuuliza wewe nani? Mimi bibi yako. Bibi yangu nani? Nyamsumba. Unataka nini? Mimi mwanangu nataka ukanike kwenye chama changu. Ni kama mimi naogopa bibi. Usiogope wala nini? We, amna Pacome yangu mimi nachezaga usiku.
Okay, bwana karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Unayemwona mbele yako ni binti ambaye ni mdogo lakini ana kisa cha kusisimua kabisa kwamba yupo katika kijiji muhimu kabisa, na hicho kijiji aliweza kukabidhiwa mikoba ya uchawi. Na maanisha uchawi na hisi unaelewa kwamba yeye muda wote alikuwa anapotea hadharani. Yaani muda mwingine anapiga story na wenzake, wanaweza wakahisi yuko pale lakini hayupo. Atatuambia kwamba ilikuwaje kuwaje. Tunaanza kwanza, je, hiyo mikoba nani alimpa? Dada, habari yako?
Safi.
Labda hapa kwa jina unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Pacome.
Yaani hilo Pacome ndio jina lako kwamba kwa mabricha au nini?
Hili jina nimepewa toka nipo utotoni.
Ni Pacome hivyo hivyo.
Pacome hivi.
Kabla hajaja Pacome mwenyewe huyu ambaye tunajua mcheza mpira, kwa hiyo umempata Pacome mwingine. Wewe ulikuwa tayari unaitwa Pacome.
Toka nipo mdogo naitwa Pacome. Toka nilipozaliwa naitwa Pacome.
Unajua Pacome yani inamaanisha kwamba kuna sehemu ambayo yani kuna shida kidogo, kwa hiyo huwa unapadhibiti au maana yake ni nini? Nini maana ya Pacome?
Maana ile jina nilopewa Pacome kwa sababu mambo yangu ambayo unayofanya. Yaani kama Pacome mwenyewe mchezaji.
Kwa hiyo kwamba na wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo huwa unavifanya kama vya Pacome. Hivyo kwamba wewe unacheza mpira au unafanyaje mpaka akakuita Pacome?
Amna Pacome yangu mimi nachezaga usiku.
E bwana, umesikia wewe ambao hujasubscribe basi kumbuka kusubscribe, kwamba shida yeye kumuita Pacome ni kwamba yeye sasa michezo yake achana na mpira uwanjani, yeye anacheza usiku. Kwa hiyo michezo yako hiyo ni hatari sana, ndio maana akakuita Pacome. Ina maana kwa wachawi wa dunia nzima wewe, ina maana wewe unaongozea au inakuwaje?
Mimi ni msaidizi wa mkuu.
Mkuu. Na wewe labda hivyo vitu ulirisishwa au ulivitoa wapi?
Mimi uchawi nimeshota na bibi yangu.
Na bibi kabisa. Bibi yupi, mzaa mama au mzaa baba?
Ni mzaa babangu.
Ili kwaje kwaje? Sasa tunataka zile process bwana, kwamba siku ya kwanza aliniita ikawa hivi na hivi, yani vitu kama hivyo, kwamba story nzima sasa tuanzishie, ilikuwaje mpaka ukauchukua uchawi?
Siku hiyo nilikuwa ndani, bibi yangu alinitokea, akaniita Pacome, njoo. Nikamuuliza wewe nani? Mimi bibi yako. Bibi yangu nani? Nyamsumba. Unataka nini? Mimi mwanangu nataka ukanike kwenye chama changu. Ni kama mimi naogopa bibi. Usiogope wala nini? We, mbona chama kizuri tu hiki, we njoo ujiunge. Sasa sikukataa, nikajiunga na mimi, nikapaka leo bado nipo mchawi. Akaambia utakiwa mwanangu utoe kafara. Kafara nini? Sina uwezo wa kununua.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Yaani hapo sasa unaambia kwamba alianza kutoa kafara. Utaongeza sauti kidogo ili watazamaji wakusikie. Yaani hapo bibi alitokea. Bibi alitokea kwa miujiza ipi? Alitokea kwa kawaida tu au alikutokeaje?
Alitokea ukutani na sikuelewa alitokea tokea vipi.
Yaani ulishtuka tu pap, bibi huyo.
Yupo ndani.
Amevaje? Labda mavazi, tupeleke hapo kwenye mavazi. Unajua wachawi siku zote tunaambia kuna mavazi wanavaa. Amevaje?
Alivaa kaniki nyeusi pamoja na kaniki nyekundu.
Zote amezipiga muda huu.
Muda huo na akajichora chora usoni. Mwanja wa nini mweupe na mweusi.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapo sasa ukashtuka bibi huyo hapa, bibi ndo anakueleza bwana tayari uje kwenye chama.
Nilipinga siku ya kwanza, siku ya pili, lakini nikaona sina jinsi, nikaamua nikubali tu na mimi niingie katika chama hicho. Na mimi nione wanakuwa vipi wenzangu, wanayuka vipi, na mimi nikajifunza mpaka sasa hivi nimebobea.
Yaani kumbe wewe lengo lako na tayari ulikuwa na willing kwamba uone jinsi gani huwa wanayeyuka sasa ni ona. Kwa maana wao tunaona wachawi tunasikia tu wanapotea pap. Je, kwa hiyo na wewe ulikuwa unataka ujue hicho?
Nijua nashukuru Mwenyezi Mungu mimi nimejua sasa hivi naenda nchi yote ambayo naitaka mimi.
Yaani kwamba kumbe mchawi tena tayari unamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa saizi umebobea.
Sasa hivi nimebobea, naenda sehemu yote ambayo nataka mimi. Nikisema hata niende Sumbawanga naenda. Hata nikisema niende sijui Tanga dakika 0 nafika.
Unajua hata mimi mwenyewe mtazamaji naogopa anachokisema kwamba anakuambia anamshukuru Mungu saizi Amekuwa master. Yaani kwa hiyo saizi umekuwa master, yani kwamba umekuwa mtaalamu kweli kweli, unapaa kadri unavyoweza wewe.
Yaani mimi sitetwi hata kidogo.
Utetwi. Kivipi sasa hapo kwenye kuteta?
Mkintimdala nikisema baba mimi naondoka hapa, hata dakika 2 ikifika hapo mbele tunachongea mimi nakusikia.
Bwana. Hapa basi mimi naweza nikaogopa sasa, hapa natamani tena nikimbie. Kwamba watu wakikuteta tu dakika mbili tayari unajua kabisa huyu anasema nini.
Hata ukipeleka umbea wapi mimi taarifa inanifikia. Maana nina watu wangu ambao naweka special.
Watu unamaanisha binadamu wa kawaida au kuna watu gani? Hebu tueleze, maana nyie wachawi mna mambo mengi.
Binadamu wa kawaida ambao tunawageza misukule.
Misukule. Ina maana sasa hiyo misukule muda huo mimi tunaweza tukawa tumekaa watu wanne, ule msukule unakuwa watano na watu uone.
Yaani nyinyi hamumuoni, namuona mimi peke yangu hata kama mwenyewe nikiwepo. Hata nyinyi hapo ndio mtu achoongea anakisikia, mimi naniletea taarifa. Bwana uliambiwa hivi na hivi na utoto hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi naletewa taarifa. Kwa maana nikikufuata bwana bibi yenu nasikia umenisema hivi na hivi na hivi, huwezi ukapinga, unapingaje wakati nimemtuma mtu wangu nakasikia kitu hicho na nimekuja kuambiwa.
Mimi lazima nitapinga kwa sababu wewe kwa muda huo ukwepo.
Nilimweka mtu.
Mtu gani? Na mimi nitabisha bwana, mimi pale nilikuwa peke yangu.
Anavyoondoka namwacha mtu wangu, maana nikitembea sitembei peke yangu.
Sasa wanakijiji wamekuwa wakilalamika na kuogopa. Sasa wewe unajisikiaje ya hali ya majirani hivi wanakuogopa?
Yeye anataka kuniogopa wao wenyewe. Ila mimi ni mtu wa kawaida. Ila mtu akinichokoza, siku mbili afiki.
Yaani siku mbili pumzi imekata.
Yaani asubuhi haikukuchi. Tayari tushamzika. Na kiziko hata ni mbali. Humo humo tu kwa mama yake yupo.
Ina maana kumbe mkiua hamwendi kuzika, mnamweka tu humo humo ndani.
Tunamweka ndani mpaka siku 7, mama kama hajamhangaikia, sisi tunamkata ulimi, anakuwa mfuasi wetu.
Ina maana hapa sasa kidogo bwana mtazamaji, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, ku like, comment na kushare, kwamba kama hujamhangaikia mtu akifa basi wao siku 7 inayofuata huwa mnakata ulimi. Na sasa process za kukata ulimi huwa mnatumia nini? Kisu hiki hiki cha kawaida au kuna madawa mnampa?
Kuna dawa tunampa, alafu kuna kiwembe ambacho kipya, hatutumii kisu wala panga, kiwembe.
Kwa kiwembe kwamba ulimi wangu mnaukata yani kabisa mnaunyofoa kutoka ndani au mnakata kipande tu kidogo?
Tunakata kipande tu kidogo, sio kikubwa wala nini.
Yaani kwa hiyo ni kipande tu kadogo mnaenda mnakachanganya na dawa, mtu tayari anakuwa haongei tena.
Hapo hata ongelea kuja kumkomboa mwanao, lakini anakuwa sio sawa, yuko anakuwa zezeta.
Anakuwa zezeta.
Anakuwa sio kama vile zamani.
Sasa huwahurumia vijana wezio, binadamu wezio kwa hiki ambacho mnakifanya?
Huruma tunakosa time tunakuwa nazo, lakini tutafanya nini? Ndo kazi ambayo tuloipenda hiyo. Ndio ambayo tuliopewa na mabibi zetu, tuliozishwa na bibi zetu, ndo kazi. Tutafanya vipi? Unaambiwa kamtoe mtu fulani, utakataa. Ushapewa amri na mkuu wako, utakataa? Huwezi ukakataa. Lazima ndo kumtoa.
Kwa hiyo kwamba nyinyi mnachofuata ni amri. Amri ndio inasababisha unaenda. Kwa hiyo je, kwa mfano tunakuta kuna ajali nyingi, hizi zote huwa mnasababisha wenyewe?
Kuna zingine ambazo tunasababisha sisi wenyewe. Tunamwekea kitu njiani, anaweza kupata na ajali, au tunaamua tu kumtegeshea kitu njiani akiwa anapita zakakikwaa, anaweza kupata ugonjwa fulani, au tukaenda hospitalini akanaumwa, tukamuongezea maugonjwa mpaka umauti unapomfikia.
Na una enjoy kabisa mnafanya hilo tendo.
Tuna enjoy.
Subiri, ulituambia kwamba uliwahi kufanya